Mwenyewe aipende Simba. Yaani mafanikio ya Simba atafanya mwenyewe aipende Simba.
Okay. Brianna vipi Simba?
Unauliza Taarab Pemba namvisha jezi. Sasa hizi natoka hapa na jezi zake hizi hapa. Nakwenda kumvisha Brianna na Hamu. Tutakuwa nao taifa.
Okay, sawa. Kuna story ambazo tunazo kwamba harmonize ni balozi wa usafi by the way, Dar es Salaam.
Sio story bwana.
Ni kweli
Mkuu wa mkoa amemchagua na mimi ndo nilisimamia lile jambo. Nilimwambia mkuu wa mkoa nitakuletea hawa vijana na nimewapeleka Alikiba na Harmonize, na yeye akawasimika kuwa mabalozi wa usafi wa jiji la Dar es Salaam. Na katika kusapoti miaka 60 ya uhuru wale mabwana wakaitikia wito na wote waliwaandikia barua, usipomtii kiongozi aliyochaguliwa na rais wewe ni nani? Huna akili.
Kuna msanii amegoma by the way baada ya kuitwa na mkuu wa mkoa ameweza alikiri kwenye interview kwamba kuna msanii aliandikiwa barua hawakuwepo. Ili kwako Mwijaku kama DC, msanii anapoitwa na mkuu wa mkoa na kuto kuitika ule wito inaleta picha gani?
Kukosa adabu. Ndio maana nakwambia muda mwingine shule inasaidia. Kukosa adabu. Unaitwa na mwakilishi wa rais Amos Makala. Gabriel Amos Makala, mwakilishi wa rais Mama Samia Hassan Suluhu. Anamwakilisha hapa. Lolote analofanya mheshimiwa mkuu wa mkoa ni analiwakilisha jambo la rais. Wewe unaitwa na Amos Makala, unachezea wito wake. Siku utahitaji msaada.
Okay, sawa. Tumeona pia Harmonize amekuwa mfano bora, ameenda Zanzibar, amesafisha bichi na raia wameweza kumuunga mkono.
Ile ndio maana halisi ya balozi. Na niwaambie tu, Harmonize namuona mbali katika taifa hili. Namuona mbali kwenye taifa hili kwa sababu anajua nini maana ya ubalozi, nini maana ya uzalendo. Yule ndio mzalendo wa kweli. Kwenye muziki anafanya vizuri, performance anafanya vizuri, na kwenye jamii CSR anafanya vizuri. Unataka nini tena? Harmonize ana mwanamke mzuri, ana maisha mazuri. Unafikiri Kajala anasikia raha vile anavyoona vile? Anapenda kwa sehemu ya ushindi. Lakini ndio hivyo, nafasi chao yeye na Brian.
Anasema kwamba alipanda stage na kusema kwamba atapanda na Konde. Unafikiri why aliweza kumzungumzia Konde?
Konde is content. Usipomzungumzia Konde utamzungumzia nani? Yeye pale ibidi ashine amtaje Konde. No way out, ya single shine pale. Ndio sehemu pekee ya yeye kushine pale. Ni kwenda na content ya Konde na amefanikiwa. Si umeona alivyo trend?
Okay, sawa.
Konde it's a content.
Kwa kweli maana kwa sasa hivi wale ma ex wa Harmonize wanatamani wapate nafasi ya kurudi tena kwa Harmonize.
Wengi sana, wengi sana. Mimi nikamwambia Harmonize usiwajibu vibaya. Nimemwomba usiwajibu vibaya. Kuwa humble kwao. Hawa ni binadamu wana nyama kama wewe. Usiwajibu vibaya. Wacha watumie tu jina lako. Wacha watumie familia yako. Ila usiwape nafasi ya moyo wako.
Pengine kuna ma ex zake ambao wanakudm sana Mwijaku kukusumbua.
Sana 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 sana. Kwenda kuwaombea msamaha wengi sana. Wengi sana. Mwijaku huwezi kuongea lolote. Bwana huyu ndugu yako si Muislamu, mnaruhusiwa wanne. Mimi nikamuuliza utabadili dini? Mwanao atakubali huko masomoni? Mwijaku ongea na ndugu yako, dini inamruhusu wanne watatu. Ongea naye basi. Nikamwambia kila jambo linawezekana.
Okay. Sawa. Cha kumalizia malizia tumeona Hamisa anazidi kupasua anga. French Montana juzi amemfollow Hamisa, lakini pia ukaribu wake na Rick Ross unakuwa mkubwa sana. Nikikwambia sasa hivi Hamisa unamuona wapi Mwijaku? Unamuonaje Hamisa? Maana tunaona mastaa wanagongana kweli kweli kumfollow Hamisa.
Sio kugongana. Unapomzungumzia mwakilishi au twiga wa Tanzania unamzungumzia Hamisa Mobetto. Yule mwanamke ana watoto wawili lakini kama hajazaa. Mtafute yote aliyopata historia ya kuwa na Hamisa, hawezi kumsahau kwenye kichwa chake. Fred tajiri yangu, swaiba yangu, ndugu yangu, hawezi kumsahau Hamisa hata siku moja kwenye kichwa chake. Ni rafiki, mwanamke mwenye mawazo, anakupa mafanikio Hamisa. Yaani ukiwa rafiki yake anakupa mafanikio. Ndio maana ushamwona Hamisa na marafiki wa tofauti tofauti wasiojielewa. Marafiki zake wote wanaompa mafanikio. Nisikufiche. Na hii niwaambie wasanii wa kike wawe wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, ukitaka mafanikio ndani ya nchi hii kaa karibu na Hamisa. Kwingine utakaa kote kwa utapotea. Kote utaenda utapotea, nisikufiche. Yaani utashuka tu. Yaani kwa mwanamke Tanzania na East Africa upate mafanikio mazuri, kaa karibu na Hamisa. Ana extra IQ. Mimi nakaa naye kila siku, ana uelewa wa tofauti. Waimbaji wa kike Nandy, Maua, Zuchu, kama mtapata opportunity ya kukaa karibu na Hamisa mtafanikiwa, mtafika mbali. Lakini failure to do that, mtaanguka kifo, anguko baya sana. Kwa sababu ana extra IQ, anaona mbali.
Pengine sawa. Pengine au ulivyokaa na Hamisa, and of course umekuwa ni mtu ambaye kushauri watu, na sometimes mtu anapofanya kosa unamshauri kwenye mitandao ya kijamii bila kumwogopa mtu yote. Pengine labda ukaribu wako na Hamisa, unafikiri yeye ameweza vipi kuwa karibu na wale watu maarufu wa nje? Of course umeona tulikuwa tuna warembo mbalimbali Tanzania, lakini hawajafikia hizo level ambazo pengine Hamisa leo anazo.
Wasanii wote wengine walikuwa hawajui neno focus. Narudia tena, focus, focus, focus.
Narudia tena, focus, focus, focus. Hamisa akilishika jambo lake. Alikuambia, aliniambia kakangu, nataka tufanye tutakafanya niwe international model, identified international. Na kweli amekuwa identified international. Hamisa amefocus. Hiki mnachokiona sasa hivi amekipanga miaka mitatu nyuma. Nyinyi mnafikiri kwa kurupuka tu kama chafya. Oh, pua, hapana. It's a process. Miaka mitatu. Lazima nije nikutane na mtu fulani kwenye show fulani nje ya nchi ya Tanzania. Unaifanyaje? Unaipanga process. Pa pa pa. Haiji kama chafya. Kama ingekuwa hivyo kila mtu angeweza tu. Mule club walikuwa watu wangapi? Kwa nini Hamisa aliitwa rasmi? I know what is up. Huh, huh. She, tulieni.
Okay, sawa. Hamisa alipokelewa na Rolls Royce na alisema kwamba this is OG bwana, was not fake.
Ile
Ile kauli kama ni dongo watu walitafakari pengine.
sio second hand ile. Ile aliyopandia ilikuwa pale 0 kilomita. Epuka gari second hand ambayo ishapelekwa hapa, imeshapigwa mkono mmoja. Alafu unasema hii ndio maana kuna watu wana zile haziwezi kutembea hapa mjini kwa sababu wanajua ikitembea imezima barabarani. Hawezi kutembea nazo. Imekuja amechukulia mkopo ametulia. Saizi ipo sehemu imewekwa kwa sababu ya mkopo.
Okay, sawa.
Mwambie mwene nayo apige nao picha leo atuonyeshe.
Kwenye Rolls Royce.
Aya, apige nao picha leo au nimtaje sehemu ilipo.
Iko wapi?
Itaitoa promo ya benki.
Iko benki.
Mafaili yote hapo benki imechukuliwa mkopo.
Okay. Kwa kumalizia ile show ya Harmonize aliyofanya kule nchini Marekani, kwa kulivyoangalia sasa hivi tathmini yake labda kibunda Harmonize anascore nafasi ngapi Afrika Mashariki kwa hela?
Umeona alivyokuja hapa, alivyofanya show mbili eh? Msanii mkubwa yoyote ukiona haujapatikana kwenye show hizi mbili, wewe sio mkubwa. Kulikuwa na show ya kiserikali na kuna show moja ya media. Kulikuwa na show hizi mbili, show ya serikali na show ya media. Ukiona msanii mkubwa unajiita wewe mkubwa, haujaonekana sehemu hii hapa, jitathmini. Jitathmini. Yaani jitathmini, jua unapotea taratibu. Na katika maisha ukiwa unapotea wewe mwenyewe hujioni kama unapotea. Yaani mwenyewe unajiona nipo, lakini kumbe unapotea, unasahaulika taratibu. Kwenye matamasha ya kiserikali haupo, kwenye matamasha ya kimedia haupo. Wewe unajiona nipo, lakini unasahaulika. Kwa sababu usiamini followers. Mule kuna watu wamekufa, kuna watu wehu wameweuka, kuna watu wamerukwa na akili. Kwa hiyo usiseme mimi na followers wengi ukajiamini bado upo. Taratibu anapotea, jitathmini.
Kwa tukiangalia kwamba Harmonize nowadays ndio msanii pekee ambaye analipwa pesa nyingi Afrika Mashariki kwenye show.
Wasanii wawili Alikiba na Harmonize tu ndio wasanii wakubwa wanawakilisha nchi ambao ni wazalendo wa kweli. Wale ndio wasanii wazalendo wa kweli. Kama serikali inawafahamu kama wale ndio wasanii wazalendo wa kweli, wewe ni nani utakayetoa question?
Ndio kuna watu umeinspire sana ipende Simba.
Of course najua ushawishi wangu na nguvu, mimi ndio kipenzi cha Watanzania, kipenzi barani Afrika kwa sasa hivi. DC ni mmoja tu.
Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba ningetamani kumwona DC angekuwa msemaji, ila kwa sababu DC na elimu yake lazima itajike, kwa sababu Tanzania inamhitaji sana kwa elimu and of course Simba inamhitaji sana. Mtu ambaye alicomment ni mwanamke and of course ametamani kuona uwe msemaji. Unamwambia nini huyo mwanamke ambaye analilia uwe msemaji?
Of course ni jambo zuri, lakini na mimi kidogo nina majukumu mengi sasa hivi, nisikufiche, naenda tena kusoma, lakini ndio maana nimeamua kubaki kwenye nafasi yangu ya uhamasishaji. Nafikiri italeta tija, kwa sababu kuna baadhi ya vitu sitotekeleza kihalali kutokana na, unajua tena kushaingia kwenye mambo ya kusoma enda kubana kidogo. Kwa hiyo nimeona tupambane kwenye nafasi hii, lakini mimi niwaambie, kokote mtu wa shabiki wa Simba alipokuwepo, basi ni mhamasishaji, ni msemaji wa Simba. Inenee mazuri Simba, tayari una nafasi yako ndani ya Simba.
Vikao vingi vimekuwa na CEO. Tunaona picha nyingi kwa na CEO, watu wanauliza pengine hata Haji Manara inawezekana kupata nafasi hii ya kupiga sana vikao na Barbara.
Uzuri wa Barbara, ukiwa na akili utakaa naye karibu. Ukiwa huna akili hawezi kukaa karibu. Yaani ukiwa huna wazo, akili yako huna idea, hawezi kuwa karibu na yeye. Kwa sababu yeye anapenda mawazo mapya, anapenda challenge. Serious CEO Barbara anapenda challenge, anapenda mawazo mapya. Mimi ni mtu ambaye naibua na raise hoja, naibua challenge na mchallenge yeye na challenge kitu fulani. Kwa hiyo anapenda challenge na anapenda idea mpya. Umeshaelewa? Kwa hiyo ndio maana ukiona amekupunguza, anaona umake kichwani mwako huna akili. Kwa hiyo huyo unayemsema alikuwa hana akili, hana mchango zaidi ya kuomba 5,000, 10,000, 5,000, 10,000. Si ndio kaida yake?
Kwa Mwijaku hamna hiyo kwa sababu ni brand kubwa DC wa Instagram.
Mimi nimeajiriwa, unajua CMG Clouds Media Group, unajua wanalipa bei gani? Wewe unamjua Joseph Kusaga wewe? Unamjua Sheba Kusaga wewe? Wewe my brother, unamjua Seba Maganga? Unajua jinsi value anaonipa pale? Unajua Clouds mshahara ninaolipwa? Hakuna takataka yote anaweza kanifikia. My brother, I'm telling you, unamjua Joseph Kusaga wewe? Unamjua Joseph Kusaga?
Au unamuona kwenye mitandao na unamsikia? Ushawahi kukaa na Joseph Kusaga akakueleza uwekezaji wake? Joseph Kusaga akakueleza pesa anayomlipa Mwijaku? My brother, utakaa chini ulie.
Kwa kibongobongo nowadays tukia there kwamba Mwijaku ndo mhamasishaji ambaye anakula ile ndefu kuliko wahamasishaji wote.
Course. Simba, Clouds, Sitetereki, Pangani Water, Kilimanjaro Milk. My brother, don't try this.
Anaanza leo.
Usijaribu.
Piga story na wachezaji, kitu kikubwa ambacho wachezaji wa Simba wamekuahidi wao.
Bwana bwacha hizi za watu.
Kitu kikubwa ambacho wachezaji wa Simba wamekuahidi.
Ni ushindi. Kwa sababu niliongea na Dilunga ananiambia Mwijaku, hivyo huwezi kuongea maneno yako, yeye anakuwaga na nguvu. Huwezi kuongea mechi wewe kesho. Nikamwambia Dilunga, shika adabu yako wewe bwana. Tufuate utaratibu uliowekwa. Wacha Ijumaa tarehe wacha Jumamosi tarehe 11 ifike. Hamna, nakuomba Mwijaku, wewe una nguvu, sema neno. Sema hata kuna jambo lolote Jumamosi litatokea kwa mechi irudishwe tucheze nao kesho. Maana walikuwa wanataka siku ya uhuru miaka 60. Nikamwambia haiwezekani. Hapana, siku ya uhuru ndio nzuri, watu wengi waje. Nikamwambia acha masiara, hata Jumamosi tarehe 11 watu wengi watakuja. Kone kifo cha wengi wanakwenda kukiangalia.
Walikimbia siku, walikuwa wanataka wafe katika siku ya watu wengi.
Lakini tunawapiga Jumamosi.
Sawa, wanasema mkono ambao ulimshika Cristiano Ronaldo ndio mkono ambao umemshika Bernard Morrison, Pablo Martin, kocha bora hivi sasa.
Asante mdogo wangu, nimependa utambulisho wa Pablo, nimependa sana. Na nisikufiche, Pablo hajawahi kukaa upande uliofeli hata siku moja. Unajua mafanikio ya Madrid eh? Asante. Tuishie hapo.
Sawa. Cha mwisho basi kwa inspire watu je tarehe 11.
Tukutane Jumamosi kwa Mkapa. Tukutane Jumamosi kwa Mkapa. Hatoki mtu.
Exclusive Bongo Trendy TV.